Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha leo, nikitumai kwamba u buheri wa afya na umejitunza vyema wakati huu wa korona. Siku ya leo tunaangazia ngeli ya mwisho na tunatamatisha kipindi chetu cha ngeli ambapo tunaangalia ngeli ya mahali. Ngeli ya mahali imegawanywa katika sehemu tatu. Ngeli ya mahali imegawanywa katika sehemu tatu ambazo ni pa, ku na mu. Kwa hivyo tuna ngeli tatu katika sehemu moja. Ngeli tatu katika sehemu moja ambazo ni ngeli ya pa, ngeli ya ku na ngeli ya mu. Nomino au makundi ya nomino yapatikanayo katika ngeli hii hujumuishwa au hutambuliwa kwa kuongeza kiambishi tamati ni mwishoni mwa nomino. Kuongeza kiambishi tamati ni mwishoni wa nomino, tunaifanya iwe ngeli nomino ya mahali ambayo itajumuishwa katika ngeli ya mahali. Kwa hivyo tunasema kwamba ngeli hii ya mahali hujumuisha ngeli za mahali ambazo hupatikana kwa kuongeza silabi ni mwishoni mwa nomino za kawaida. Hupatikana kwa kuongeza silabi ni mwishoni mwa nomino za kawaida. Kwa mfano, nyumbani. Tumechukua nomino ya kawaida nyumba, kisha tukaongeza kiambishi tamati ni au silabi ni mwishoni mwa neno nyumba ili kuifanya kuwa nomino ya mahali, kuwa nyumbani. Sokoni, tumechukua nomino ya kawaida soko na kuongeza kiambishi tamati ni ili kuifanya kuwa sokoni. Tuna kituoni, mtoni, msalani, jikoni, kichwani, sakafuni na zingine nyingi ambazo hatujazitaja. Kwa hivyo ukichukua nomino na uongeze kiambishi tamati ni, huwa inaashiria nomino ya mahali. Ngeli hii imegawanywa katika sehemu tatu ambazo tulitaja mwanzoni mwa kipindi hiki. Sehemu hizi tatu ni ngeli ya pa pa, ngeli ya ku ku na ngeli ya mu mu. Sehemu hizi zote hurejelea ngeli za mahali, hurejelea nomino za mahali. Tuangazie ngeli ya kwanza ambayo ni ngeli ya pa pa. Ngeli hii ya pa pa hurejelea sehemu au mahali palipo wazi. Mahali palipo wazi na panapodhihirika, panapofahamika ni mahali gani tunapazungumzia. Kwa mfano, nyumbani pana chakula. Tunajua ni mahali gani tunazungumzia na tunaweza parejelea pale pale. Nyumbani pana chakula. Shuleni pana wanafunzi. Nomino katika ngeli hizi huchukua kiambishi pa katika kiarifa chao au kitenzi chao. Kwa mfano, nyumbani pana. Kiarifa chetu ni pana ambayo inachukua kiambishi awali pa, kuashiria kwamba nomino hiyo ipo katika ngeli ya pa, ngeli ya mahali ya pa. Ngeli ya kuku. Ngeli hii huashiria mahali wazi kusikodhihirika au kusikobainika. Ngeli hii hujumuisha aina mbili za nomino. Mwanzo, nomino ya mahali ambayo tunaizungumzia leo, na pili, hurejelea nomino zote zinazoanza na ku. Hurejelea vitenzi au viarifa vyote vinavyoanza na ku. Kwa mfano, kucheka kwake kuna udhi, kulia kwake kuna kelele. Kwa hivyo viarifa hivyo au vitenzi hivyo vinavyoanza na ku hupatikana katika ngeli ya ku ku, na pia nomino zote za mahali hupatikana katika ngeli ya ku ku. Kwa mfano, kichwani kwake kuna funza. Kichwani kwake kuna funza. Kwa hivyo mahali tunazungumzia ni nomino ya kawaida kichwa, lakini tumeiongezea kiambishi tamati ni ili kuifanya iwe nomino ya mahali. Kucheka kwake kuna udhi. Kucheka kwake Kunaudhi. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya sentensi zinazotueleza baadhi ya nomino zipatikanazo katika ngeli ya mahali ku, ku. Kisha tukitamatisha kipindi chetu tunaangazia ngeli ya mu, mu. Ngeli ya mu, mu katika ngeli ya mahali hurejelea nomino zilizo mahali palipo ndani. Kumaanisha tunapotumia ngeli mu tunarejelea mahali ndani au tunarejelea kilicho ndani ya kingine. Kwa mfano, sokoni mmejaa wachuuzi. Sokoni mmejaa wachuuzi, tukimaanisha kwamba tunarejelea wachuuzi walioko ndani ya soko. Sasa mahali tunapoparejelea ni soko, lakini wanaorejelewa ni wachuuzi walioko ndani ya soko. Nyumbani mmerembeshwa. Nyumbani mmerembeshwa, kumaanisha paliporembeshwa ni ndani ya nyumba, sio nje ya nyumba, bali ni ndani ya nyumba. Kwa hivyo viarifa huchukua kiambishi awali mu. Viarifa huchukua kiambishi awali mu. Sokoni mmejengwa vizuri. Kwa hivyo m tunayoizungumzia ipo katika kiarifa chetu hapa ambacho ni mmejengwa. Sokoni mmejengwa vizuri. Kwa hivyo ni himizo langu pale popote ulipo kufanya mazoezi ili kuboresha ngeli hii. Hadi wakati mwingine, ni vyema kujibu swali tuliloliuliza katika kipindi kilichopita ambapo tuliuliza miinuko iliyo barabarani inayodhibiti mwendo wa magari au vyombo vya barabarani inaitwa vipi? Jibu sahihi ni taruna. Taruna, miinuko ile ambayo kwa Kiingereza inaitwa slow bumps, kwa Kiswahili inajulikana kama taruna. Kwa hivyo hadi wakati mwingine, jitunze dhidi ya ugonjwa huu wa korona kwa kunawa mikono, kukohoa kwa kiwiko chako na pia kutotoka nje bila sababu ya maana. Hadi wakati mwingine, kwa heri.